Lolote, na hata ukisema kwamba anapanda wewe angalia klabu bingwa katolewa mapema kashuka nani FA au sio? Lakini mwisho wa siku kwamba juzi umeona mechi yao waliocheza wameshinda tu hivyo kwa sababu wanaloga. Ushaelewa? Na tuna imani kwamba wanaloga sana washikaji. Sio kwamba tujui, tunajua. Umeelewa, wanaingia tunguli.
Hilo mnalifahamu.
Tunalifahamu, ushaelewa. Na naamini wakienda kule watapigwa lolote nyumbani hapa. Hata akisema kwamba ametuachia sisi nyumbani sio kweli, ataenda atarudi tu.
Ila hizo mambo zinavuka mipaka bwana, wanaweza kaenda na wakatoboa huko.
Sio kweli, sio kikosi cha Simba cha msimu huu hamna kitu. Kwa Simba ya msimu huu hamna kitu.
Ila hizo mambo wananchi hamfanyi kwani?
Hata kidogo. Sisi tuna Mungu. Sisi zetu dua, tuna Mungu, tuna watu, ushaelewa?
Kwamba hizo mambo nyie hamshiriki kabisa.
Hata kidogo hatunaga hizo.
Kabisa kabisa, ushindi tunaouona huu wote mpaka kule Mkwakwani wote huu ni wenyewe.
Kabisa, kabisa. Wenyewe kutokana na uwezo wa Yanga wa safari mwenyewe unaiona, sio kwamba tuelezee sana. Mwenyewe unaiona kabisa kwamba Yanga safari hii tupo vizuri.
Yanga safari haihitaji maelezo mengi.
Yanga kina Mayele tupo vizuri sana, sio maelezo mengi sana. Yaani tupo vizuri hasa.
Yaani tukiandika tu kwenye makaratasi, yani Yanga inajitosheleza ni kuaminisha watu kwamba ipo vizuri. Maelezo mengi hakuna.
Hamna.
Bwana mwananchi.
Naam. Naam, Sheikh.
Pengine kuelekea mchezo dhidi ya Biashara, Yanga unaiona ikienda kuvuka hatua hii ambayo yuko hivi sasa na kuelekea kwenda pengine kuleta ushindani kwenye kombe la Azam Confederation Cup.
Naam. Ndio. Yeah, maana hapa sio kuvuka hapa tu. Lengo la Yanga ni kwenda kuchukua ile kombe. Na ndio nia kubwa ambayo tumeingia kwenye ile kombe. Kwenda kulichukua, kwenda kuliweka chumbani. Ndio nia yetu. Cha kwanza.
Lakini mara zote huwa mnakuwa mnalikosa ili mnapambana we kule mbeleni, mtani anawapindua kidogo, mnaliachia.
Kuna figisu za bana pale. Msimu huu figisu tumezigundua mapema. Kwa sababu kuna chatu yupo pale. Yeah, figisu zimeshafunguliwa, na maana milango yote ipo wazi sasa hivi. Hamna figisu, hamna nini. Timu itacheza vizuri, tutaperform uwanjani, matokeo yenyewe utapata, utaona, utashuhudia.
Yes, na pengine kila unapofika kwenye viwanja vya michezo, kila unapofika Lupaso, kila unapofika kwenye dimba lolote lile ambayo Yanga anakuwa anacheza, mchezaji gani ndani ya kikosi cha wananchi ambaye huwa unatamani zaidi kumuona?
Feston Kalala Mayele.
Tupe kidogo, tupe kidogo.
Feston Kalala Mayele. Pa pa pa. Mambo yake afu anatetema, ana enjoy sana na magoli yake yale kama CR7.
Fiston anakupa raha kiasi gani hivi sasa?
Yaani mimi nilikuwa na mke nimemwacha kwa sababu kila ninachomwambia usiende uwanjani. Kwa nini? Usiende uwanjani kwa nini? Kama mimi naenda uwanjani kwa sababu mtu huyu mmoja tu. Feston Kalala Mayele. Ndio maana naenda uwanjani. Labda siku asicheza mimi ndo sitoenda hiyo siku. Lakini siku akicheza kwa uwanjani akiperform mimi ndo na enjoy. Kama ninavyokuwa na yeye, basi niache mchukue Mayele. Sawa. Nikaachana na mke wangu nikaendelea timu yangu hii hapa leo. Naipenda sana Yanga.
Ongea na mama mtu hivi sasa ambaye anakuona ukiwa unazidi kunawili na Mayele anakupa burudani ya kutosha.
Nampa salamu, napiga simu sometimes. Namsalimia bana, kaa angalia uwanja ulivyotema taifa hapo. Au tukiwa huko sehemu Kirumba. Angalia uko uwanja wote kaa Dodoma Jiji sijui wapi. Yanga inazunguka kuna kule.
Bwana, hizo ni tambo za wananchi, na hapa kama unavyoweza kuona wananchi wakiwa wanazidi kumiminika katika kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia burudani safi kabisa ya soka inawakutanisha leo hii Young Africans wanapoenda kuwakaribisha Biashara United. Tunao wananchi wengine hapa. Bwana, karibu aisee.
Asante.
Ina no. Shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi mwananchi bwana, tena nimetoka mkoa nimekuja kuiangalia timu ya wananchi Yanga African. Bwana.
Karibu, karibu mwananchi mwingine. Karibu tujumuike wote tumalize ili jambo letu leo. Leo wananchi wana jambo zito. Pengine ushindi wa goli ngapi mnatazamia leo hii?
Kwanza tunasema leo tuna hasira. Tuna hasira kwa sababu tuliteleza ile sare na wakachonga sana. Lakini nasema kwamba yale hayatokei tena. Leo tumekuja kivingine na tumejipanga kivingine. Na ndio maana mimi nimetoka Lindi nimekuja kufuata hii mechi.
Kuteleza si kuanguka.
Sio kuanguka. Na sisi kama unavyojua kwa mwaka huu hatujawahi kupoteza. Yaani ni sare ndio kupoteza kwetu. Kwa hiyo leo nataka nimwambie kwamba biashara nitamtangazia mapema biashara yake.
Yes kabisa. Kwa hiyo umefunga safari kutoka Lindi leo uje kumuona nani kwenye uwanja wa Lupaso?
Bwana, mimi kuna wanangu pale, kuna wanangu, kuna Kalala, Mayele, nampenda sana. Kuna yani Kibangala, kuna Faisal Feitoto Mzanzibari, ananikosha vibaya sana. Yaani hao mimi wasipocheza roho yangu huwa nanyongeka sana kwa sababu
Ongea nao hivi sasa wanakutazama.
mimi nasema kabisa leo wakipangwa hao wanitendee haki.
Kabisa.
Wanitendee haki, lakini bila kumsahau mwanangu ambayo ni mzao wa Lindi kwa sababu baba yake ni mtoto wa Lindi, Shua Abubakari. Kwa sababu baba yake yule ni mtoto wa Lindi.
Kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia na yeye naamini hata dakika 5 tu zinamfaa sana.
Bwana shukrani sana. Mwananchi, leo goli ngapi leo unatazamia kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Sisi kama wanayanga hatuna wasiwasi kwa timu yetu ziko kwa sasa hivi, kwa sababu ni wachezaji wazuri, wana vibe ya kutosha. Kwa hiyo biashara ni timu mzuri kweli, lakini kwa Yanga hii kwa sasa hivi hatutaki kufika kwenye matuta. Kwa kwenye matuta, tukifika kwenye matuta itakuwa kama tunabahatisha fulani. Sisi tunampiga hata mbili, ikiwezekana hata tatu, ili tujue, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda nane bora. Na sisi msimu huu tunataka makombe yote kuanzia FA mpaka ligi kuu, ndio ni malengo yetu makuu.
Na msimu huu mpo vizuri,
Tuko vizuri, wachezaji wako vizuri, wana vibe ya kutosha.
wana vibe la kutosha.
Yaani kila time mpaka hapa mimi yani safi, kwa sababu wachezaji mwaka hatujanunua magarasa na hakuna wazee wote vijana. Hii Yanga sasa hivi yani ni hakuna shida yoyote yani.
Kila unapofika kiwanjani, mchezaji gani ama wakina nani ambao huwa wanakupa lile vibe ambalo inakufanya unatandaza shangwe la kutosha kwenye jukwaa?
Yani mimi wakicheza pale katikati Mbaga, alafu huku mwishoni yule arudi mmoja pale katikati, yani katikati awepo yule Mkongo awe katikati, alafu Faitoto akienda mbele, uwaga mpira unachezwa mpira fulani ule, yani kwamba yani ni shida, yani inakuwa yani pasi yani, lakini sasa yule akirudi nyuma Mbaga, yani inakuwa kuna shida fulani pale katikati inatokea, lakini akae Mbaga na Aucho pale katikati baba, yani mambo yanakuwa safi kabisa, yani inakuwa ndio mpira unaotaka sisi, pasi 3 4 5 mnyavuni tayari.
Kwani nikutakie maandalizi mema na burudani safi kabisa unaenda kushuhudia ndani.
Hakuna shida bwana, sisi wana Yanga tunataka raha na raha tunaiona, hatujawahi kufungwa hata, yani tumecheza mechi 14 tumetoa sare 3 tu. Wale ndugu zetu Makolo wamecheza mechi 15 wamefungwa 2 wametoa sare 4. Wanajiita kimataifa. Kimataifa gani? Uongozi ligi huku na bebo chafu kuzisha marefu karibia 13 hawana kazi sasa hivi. Wewe kimataifa gani unafanya mambo hayo? Sasa hivi naona serikali wameingia mkono, mpira utachezeka vizuri, tutacheza safi kabisa, marefa yale mambo ya maji hayatakuwepo tena.
Bwana shukrani ese.
Poa poa.
Bwana, hao ni wananchi leo hii wako na Ayoma TV katika kuhakikisha kwamba wanakuletea burudani safi ya soka. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu kuendelea kupata kila kinachojiri kutoka kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ya Young Africans dhidi ya Biashara United.